Ya taifa ya handiboli kwa wanawake inaendeleza matayarisho yake kwa mchuano wa Afrika utakaofanyika katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kikosi cha mwisho kitatajwa mwishoni mwa wiki. Mwanaspoti wetu Lukman Mahmud ana taarifa hiyo kwa kina.
Timu ya taifa ya handiboli kwa wanawake imekuwa kambini kwa wiki 3 katika uwanja wa Nyayo. Kikosi hiki kinaamini kuwa maandalizi yao yatawawezesha kupeperusha vyema bendera ya taifa kwenye mashindano hayo ya Novemba 27 hadi Disemba 7 jijini Kinshasa. Kenya imepangwa katika kundi A pamoja na Senegal, Misri, Cape Verde, Algeria na Congo.
The training has been okay. So we did start a little bit slow, given that we are coming from different clubs. So the coaches were trying to see how best they can be able to take care of the team. The first maybe 2-3 days, and then moving from there. So more speed, more defense, more tactical attacks.
Preparation, it's not too late. We are preparing well. And I think the team spirit will lead us to win this trophy. And from me, napenda morale na bidii na effort. I don't like to lose. I like winning.
Safu ya ukufunzi ikisema imekuwa na wakati mzuri wa kuchanganya wachezaji wenye uzoefu na wale wachanga, wakitarajia kuwa na kikosi cha mwisho kitakachofika angalau hatua ya robo fainali.
Wale experienced players watatusaidia, wanaleta hao wengine juu. So si kama macoaches, kuna vile tutakuja tutafanya hiyo blending, ndio hawa wa young ones wasiogope kucheza na experienced player, ile uoga iwatoke. So hiyo haijatuongeza wasiwasi cause wanapatana hata kwa maleague.
Wachezaji 26 walio kambini wanatarajiwa kupunguzwa kwenye kikosi cha mwisho kitakachotajwa mwishoni mwa wiki hii kabla ya kusafiri. Huku kikosi cha timu ya handball ya kinadada ya Kenya kikiwa kinakamilisha matayarisho yake ya mwisho, ni matumaini yao kwamba watakwenda kuboresha nafasi waliomaliza katika awamu iliyopita kwenye nafasi ya 6. Lukman Mahmud, Citizen Nipashe, kutoka uwanja wa Nyayo jijini Nairobi.